Hafla ya kitaifa ya wajumbe NDC ya chama cha ANC ilikuwa na sarakasi chungu nzima. Ni hafla iliyowashtua wafuasi na taifa mzima, huku waandalizi wakishikilia kwamba Musalia Mudavadi angetoa taarifa kukutusha mioyo wa Kenya, yaani mtetemeko wa ardhi. Na kama ilivyopangwa, hafla hiyo ilitazamiwa kuanza mapema. Hata hivyo, ilikawia kwa muda, huku wengi wakijiuliza maswali chungu nzima. Sababu ya kukawia kwa mkutano huu ilisababishwa na vigogo wa kisiasa katika muungano wa Kenya Alliance kutofautiana. Vinara Kalonzo Musyoka na Gideon Moi waliwasili katika Bomas mapema. Hata hivyo, vuta ni kuvute ilichangia hafla hiyo kucheleweshwa. Katika ukumbi wa Bomas, vuta ni kuvute ziliendelea kutokana na kadi za kinara wa chama cha NC Musalia Mudavadi aliyekuwa tayari amepanga kumwalika naibu wa rais William Ruto kwenye hafla hiyo. Inasemekana kwamba ujio wa Ruto uliwagutushia Kalonzo Musyoka na Gideon Moi, kwani mpango wao ulikuwa ni tofauti. Wawili hawa walimshawishi Mudavadi kumzuia Ruto kuhudhuria NDC. Hata hivyo, kiongozi huyo wa NC aliatilia masikio yake nta. Baada ya vuta ni kuvute, Gideon Moi na Kalonzo Musyoka wakiandamana na mwanabiashara Jimmy Wanjigi walitoweka. Wote walivurumisha magari na kuondoka katika Bomas na kumwacha Musalia Mudavadi. Punde si punde, Ruto aliwasili na hafla kung'oa nanga.
You have been kingmakers before. Today, we want to declare that you are going to be the kings.
Seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala aliwasimanga vinara Gideon Moi na Kalonzo Musyoka kutoweka hata baada ya wao kuruhusu Raila Odinga kuhudhuria NDC ya vyama vyao.
Kwamba hata hii earthquake, the earthquake has already claimed two victims. Eh? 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 Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Unajua hashtag yetu imekuwa tusidanganyane. Na hii earthquake leo Musalia, it has already claimed two victims. Mimi nimeshangaa. Na mimi kama kijana mdogo paka mimi niongee na mimi paka niseme ukweli. Mimi nilialikwa katika kongamano ya KANU. Vile nilienda kule kwa KANU, walialika marafiki zao. Na vile marafiki zao walikuja, hatukukasirika, tulikaa nao pale pale. Mimi nilialikwa kwa kongamano la Wiper. Na vile tulifika huko, tulipata wamealika marafiki zao. Hatukukasirika. Leo mimi nimeshangaa. Ati majamaa wanakuja kwa harusi yetu, wanaona tumealika marafiki, ati wanakasirika, wanakanyaga mguu bana.
Kuondoka kwa Kalonzo na Gideon Moi katika hafla ya Mudavadi inapaka doa muungano wa Kenya ambao umekuwa mbioni kutafuta mgombea urais.
And I want to prophesy that today we are seated with the fifth president of the Republic of Kenya. Your Excellency Musalia Mudavadi, William Ruto, Moses Wetangula, and Kabogo. From today, we want you to work together as a team.
Vilevile hatua aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo pia inaacha muungano mmoja wa Mlima Kenya katika njia panda.
Hii maneno imesemwa hapa, mimi leo nikilala nitalala bila kupinduka, kwa sababu nimeona mwangaza kule mbele. Niseme chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party, Tujibebe wa Kenya, ni mujipange. Mukikosa kujipanga mtapangwa, na mukipangwa mtapangika.
Oka kwa muda umekuwa na panda shuka, huku wakati wa uchaguzi ukiyoyoma. Kauli mbiu ni iwapo sasa Oka itaweza kustahimili mawimbi ya kisiasa baada ya Mudavadi kuacha kwenye mlima. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.